Kuna tofauti. Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hivyo Mungu ni mtu na mtu ni Mungu, lakini Mungu ni mtu lakini si binadamu, na binadamu ni mtu lakini ni Mungu. Unasema kuna tofauti ya mwili. Mwana yeyote anakuwa mwili, anakuwa binadamu, na kuna watu wenyewe hawana mwili. Shetani ni mtu lakini hana mwili. Mungu ni mtu hana mwili. Mapepo ni watu lakini hawana mwili. Malaika ni watu lakini hawana mwili. Sasa sote tunataka kusikia vile Mungu, kwa sababu yeye ndiye anajua yote, anajua matokeo ya maisha yetu. Tunataka kusikia anasema nini juu ya maisha yetu. Tunataka kusikia anasema nini juu ya ndoa yako. Unataka kusikia anasema nini juu ya utumishi wako. Unataka kusikia anasema nini juu ya kanisa. Hiyo ndio kitu tunataka kusikia. Sasa nikakwambia Mungu akiwa Baba anaongea katika njia 14. Na ndio tulisoma Biblia inasema katika Zaburi 33, narudilia kwa dakika 5. Biblia inasema Mungu ananena kwa njia moja na njia ingine, lakini mtu afanye nini? Aelewe vile anaongea. Kama mtu aelewe, kwa hiyo kuna mfumo mtu yuko anatarajia Mungu aongee naye, lakini Mungu anaongea naye kwa mfumo tofauti ile yeye mwanadamu afanye nini? Atarajie. Sasa tukasema kwa Mungu kutaka kuongea na mtu lazima mwanadamu atengeneze mazingara ya Mungu kuweza kuongea. Na kama unataka Mungu aongee nawe kwa maisha yako, lazima huyu mtu akuwe na sifa ngapi? 5. Sifa ya kwanza, ukitaka kuongea na mimi vizuri, nitakwambia kuja kwangu nyumbani. Utapofika kwangu tutakaa, tutaongea, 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 ndio utanielewa vizuri. Nikiwa sio kwangu, nina maneno najizuia na maneno sijizuii. Lakini nikiwa kwangu naongea na freedom yote. Na kama unataka kusikia Mungu anasema, kuja katika nyumba yako. Unapokuwa na tabia, unapokuwa na mazoea ya kupatikana katika nyumba ya Mungu, watu wapende wasipende, shetani ipende isipende, dunia ipende isipende, Mungu ataongea nao kwa maisha yako. Kwa hiyo ndio sifa ya kwanza. Kama unataka kusikia Mungu anaongea, na unajua Mungu akiongea ndio kila kitu. Namba 2, kama unataka kusikia Mungu anasema kwa maisha yako, sifa ya pili tunapokuja katika nyumba ya Mungu, Yeremia 33:3 anasema muniite nami nitafanya nini? Nitaitika. Kwa hiyo sifa ya pili, kando ya kuja kwa nyumba ya Mungu, tukue watu wanaitwa nani? Waombaji. Na atuombe tu kwa sababu kuna shida. Yesu kwa siku alikuwa anaomba mara 3 kila siku. Danieli kwa siku alikuwa anaomba mara 3 kila siku. Na kuomba ni kusema na kama tunakuja kuomba Mungu, tunakuja kusema na Mungu. Mungu anasema na sisi tunasema. Namba 3, inahitaji uwe na sifa, kwa sababu Mungu ni spirit. Na hivyo kama ndio Biblia inasema waabudu wa kweli watamwabudu katika roho na kweli. Kama unataka kuongea na mtu wa kiroho, lazima ukuwe mtu wa kiroho. Unisikilize. Unaona hapa Tanzania naongea na nyinyi kwa kuhubiri, nahubiri Swahili, lakini Kongo mimi sikuwa nahubiri Kiswahili, lakini kwa sababu naenda kwa watu wa Bongo wanaongea Swahili, kusudi nielewane nao vizuri, lazima na mimi nitumie lugha ya nini? Ya Kiswahili. Na Mungu ni mtu wa kiroho, na kama unataka kuongea na mtu wa kiroho, lazima nao ukuwe mtu wa nini? Wa kiroho. Na kwa mtu kuwa mtu wa kiroho, Biblia inasema tunapofunga, tunapotesa mwili, tunainyima chakula, tunainyima maji, tunainyima tendo ya roho, tendo ya ndoa. Biblia inasema mtu mwili inapokuwa dhaifu, roho inapokuwa na nguvu. Kwa hiyo tunapofunga tunakuwa watu wa kiroho. Kwa hiyo tunapokuwa watu wa kiroho kunakuwa urahisi zaidi ya kuongea na nani? Na Mungu. Na ndio tunasema mshirika mzuri every week anakuwa na siku yake moja. Mumeona siku ya Ijumaa tunaianza, haiko tuko tunapenda watu wote wazoe, lakini kiukweli kule mbele watu watapoongezeka na watumishi wataelewa.
Kanisa itakuwa ndio na mnyororo wa maombi. Kutakuwa wale wanafunga Jumatatu ndio ya usiku, hawakule bila kula, wanakuja kumalizia hapa jioni. Kutakuwa wale wanafunga Jumanne, hawakule bila kunywa, wanamalizia Jumatano. Kutakuwa hivyo mpaka Jumamosi. Ni Jumapili peke yake hatutakuwa na watu. Tunataka kuwa na watu wenye wa kiroho, vile wanaweza kuconnect, kuongea vizuri na Mungu. Lakini ukiwa nakula ugali kila siku, unaweka mazingira tofauti ya Mungu kutokuongea na wewe. Number 4, tukasema lazima ni mtu anakuwa anasoma neno ya Mungu, anafanya meditation. Katika kusoma neno ya Mungu, Mungu anaweza kujifunua, Mungu anaweza kuongea, Mungu anaweza kusema na wewe. Lakini kama hauna muda ya kusoma neno ya Mungu, itakuwa vigumu Mungu kuweza kuongea nawe. Na nashauri kizazi ya kisasa, tuna simu sote kwa Biblia, tuna Biblia ndani ya simu. Lakini kwa bahati mbaya utakuta mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni iko kwa simu, lakini aangalie neno ya Mungu. Anaangalia vitu tofauti tofauti. Mtu iko kwa television anaangalia vitu tofauti tofauti, lakini hana hata time kidogo ya kusoma neno ya Mungu. Na kama hauna muda, hauna hamu ya neno ya Mungu, Mungu hana hamu pia ya kufanya nini? Ya kuongea na wewe. Number 5, lazima mtu ajitenge. Unaamua kwamba siku ya leo siangalii television, siku ya leo sifanye shughuli, mimi napenda tu kupatikana katika uwepo wa Bwana. Ni kitu inaitwa retreat, kujitenga. Na watu walikuwa wanajitenga siku 5, watu walikuwa wanajitenga siku 2, watu walikuwa wanajiweka tu kwa ajili, wako tayari kusikia kile Mungu ataongea kwa maisha yao. La dunia sasa inatufanya ubizi wetu, hatuna muda. Angalia mwenyewe anaweza kusababisha maisha yako kuinuka, kufanikiwa, si wewe, ni Mungu. Na kama Mungu anaona hauko busy na yeye, na yeye hatakuwa busy na wewe, hatakuwa busy na shughuli yako, hatakuwa busy na mipango yako. Sasa tukasema mtu aliye na hii sifa 5 ndio sasa amejiweka kwa mazingira Mungu kuongea naye. Na tukaona njia ya kwanza Mungu anaongea na watu. Tulisoma wakati ya siku ya Pentecost, Mungu aliongea kupitia mtu anaita Petro. Petro alisoma neno ya nani? Ya Mungu. Kupitia kuhubiri. Unapokuja hapa kanisani, unatoka nyumbani unakuja, unasikia mhubiri anaanza mwanzo pa, pa, pa. Ni wewe tu iko nataja, anaongea tu maisha yako. Na mara mingi inakuwa nzuri kama mhubiri ni mgeni. Mhubiri akiwa mgeni wanajua kabisa ajue maisha yao. Kwa hiyo Mungu anasema. Lakini katika mazingira kama sisi ndio wachungaji wa kanisa, kama utaelewa utasema daktari iko na nihubiri. Lakini kama utakuwa unakomaa utaelewa Mungu yuko anaongea na wewe kupitia mchungaji wako. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema mahali pote Yesu alikuwa anaenda, anamwambia Bwana, sema neno moja tu. Neno ya Mungu moja inaponya, neno ya Mungu moja inakomboa, neno ya Mungu moja inabariki, neno ya Mungu moja inaokoa, neno ya Mungu moja inabadilisha, inafanya kila kitu kwa maisha ya Mungu. Kwa njia ya kwanza Mungu anaongea na sisi, anaongea na sisi kupitia neno lake. Na ndio maana usikose kanisa, usikose kuja kusikiliza neno, kwa sababu utapokuja kwa ibada, Mungu atasema nao kupitia neno ya Mungu. Na mtu wote ana na nafasi ya kuja kanisani kusikiliza neno ya Mungu. Nikwambia si Mungu peke yake anasema, shetani anaongea. Shetani aliongea na Hawa. Si Mungu peke yake anasema, watu wanaongea. Na utapoongea na shetani, maisha yako itakuwa na mambo tatu. Kila kitu kitaharibika, kila kitu kitauawa na kila kitu kitaangamia. Namba 2, utapoongea na watu, watu ukatatisha tamaa, uvunja moyo, uharibu maisha ya watu. Kwa hivyo hiyo ndio vitu tatu. Kwa tunasema lazima kama tunataka Mungu tusikie anasema kwa maisha yetu, lazima tuwe watu tunaenda kusikiliza neno ya Mungu. Hiyo ni pointi ya kwanza. Sasa tukasema pointi ya pili, tulijaribu kuongea ya Ijumaa, tumeongea pointi ya pili. Pointi ya pili ndio tuko kwayo.
Tukasema katika kitabu ya Nehemia sura ya 2 mstari wa 11, Nehemia akasema mambo Mungu aliweka ndani ya moyo wangu sikuwa hajaambia mtu yeyote. Nakwambia kuna njia saba rahisi Mungu anaongea na kuna njia saba ngumu Mungu pia anaongea na watu. Na njia saba rahisi Mungu anaongea na watu. Njia ya kwanza anaongea na sisi kupitia neno ya Mungu. Njia ya pili Mungu anaongea kupitia, analeta mawazo ndani ya moyo. Lakini nikwambia si Mungu peke yake analeta mawazo. Mawazo ya Mungu inakuja ndani ya moyo, lakini mawazo ya shetani na ya kibinadamu inakuja kwa akili. Na tukasema mawazo ya Mungu ina mambo mbili, lakini ina matokeo tatu. Mawazo ya shetani ina jambo moja, mawazo ya shetani na mtu ina jambo moja, lakini inakuwa na matokeo mbili. Nasema mawazo ya Mungu ina upande positive na una upande negative. Unaweza Mungu akwambia anzisha biashara fulani, lakini unakuja kuangalia taanzaje? Hakuna mtaji, taanzaje? Hakuna nafasi ya kuwekea hiyo shughuli, taanzaje? Sasa kila siku hiyo mawazo iko pale, lakini hiyo mawazo unashindwa kuianzisha kwa sababu hakuna sehemu. Lakini ukipiga tu hatua ya kwanza, Mungu atakupa sehemu. Nikupatie mfano, Mungu aliweka mawazo ndani yao. Nilipokuja hapa, wale wananijua, sikuanza kanisa hapana. Na siku naanza kanisa, nilianza shule ya Biblia nikiwa nafundisha nakaa kwa nyumba. Na wakati Mungu hiyo mawazo ya kuanzisha kanisa ilianza inakomaa, lakini hatukuwa na mahali hiyo kanisa itaanzia. Lakini tukaanza hivyo hivyo, tukaamua kuanza kwao. Tulipopata tukapata ukumbi mmoja, tulienda mwezi mmoja, wakakataa, wakatufukuza, tukarudia tena kwao. Na kama utakuwa mjinga utaona kwamba ilikuwa mawazo ya Mungu, lakini mpaka leo tuko hapa. Kwa hiyo Mungu anaongea kupitia kitu ya pili, kitu inaitwa jina yake nini? Mawazo. Lakini kuna mawazo ya Mungu na mawazo ya shetani. Tulisema sifa ya mawazo ya Mungu tatu ni nzuri, ya kupendeza na iliyo kamilifu. Lakini mawazo ya mtu, Biblia na mawazo ya shetani, tulisema Mezali 14:12. Biblia inasema njia moja kwa macho ya binadamu inaonekana nzuri, lakini mwisho yake ni njia ya nini? Ya mauti. Tulipoanza kanisa Nairobi, mke wangu anajua. Tulipoanza kanisa Nairobi, tulikutana na vijana wawili. Mmoja msichana alikuwa na kazi kama tu kabisa yeye, Lilian. Alikuwa huyu anatumika TBC na yule alikuwa anatumika KBC television. Na akapenda kijana mvulana mwenye ana kazi. Sasa wakapendana, wakatupushi sana. Unajua kanisa kwa mwanzo hatujakuwa hata miezi 3. Wanataka tuwasaidie kufunga harusi. Nakwambia tulipambana na hela yetu. Ikaza nangu ya harusi ya mwanamke, nangu ya harusi ya mwanaume. Mimi ndio tulinunua kila kitu, kutayarisha maandalizi. Bali kanisa kwa tufikirie vile tutaendelea. Watoto wetu hatuna washirika wengi. Wanatupush. Kijana hana kazi, mvulana. Tukalazimika kufanya harusi yao. Kaifanyika na mbwembwe kawa nzuri sana. Lakini hatujue shetani alitokea wapi. Ghafla tu hawa wawili ndio wakageuka sasa maadui kubwa wa kanisa. Na walipambana, walipambana, walipoona inashindikana, unajua kitu gani walifanya? Huyu mama anajua. Waliita wezi. Kanisa ya Nairobi tuliibwa vyombo mara mbili, vitu vyote ya kanisa. Wanakuja wanapasua kanisa, wanabeba kila kitu. Ni mawazo wamepata. Mke wake wakati walioana, huyu dada alikuwa na uvimbe kubwa ndani ya tumbo, hawezi kuzaa. Nende mali, hata tendo ya ndoa hawakuwa wanaweza kuifanya. Lakini niliombea yeye, hiyo kitu ilidisappear, ikapotea. Wana watoto mbili, lakini wameshaachana. Waliiba vyombo mara ya kwanza yote, hatukuwa najua ni nani, kumbe ni wao. Tukanunua vyombo vingine mpya, wakabeba tena yote. Mungu huleta mawazo, shetani huleta mawazo, na watu huleta mawazo. Lakini mawazo ya Mungu ina sifa tatu: ni nzuri, ya kupendeza na Na kamilifu. Lakini mawazo ya kibinadamu na kishetani ina sifa mbili, inaonekana nzuri. Hawa vijana, huyu mke na mume waliona ilikuwa nzuri, wabebe vitu ya kanisa kusudi kazi ya Mungu ifanye nini? Iharibike. Na wao kama wao waliona kama wanakomoa Dr. Frank, lakini kiukweli si kazi yangu. Mpaka leo ile kazi inaendelea kule, si yangu, ni ya Mungu. Na baada ya kuharibu mara ya pili, waliiba tena vyombo na viti. Baadaye kazi ya Mungu iliendelea, walitoka kanisani wakiwa na watoto wawili. Kitu ya kwanza, bwana na mke wakaanza kupigana. Pili, wakatengana. Tatu, kazi ya mke ikaisha. Mama ndio alikuwa hapa nyuma alipoenda kwenda kwa shule ya Dave. Sasa alipokuwa anaenda shule hata hamjui tena. Nikikuonesha kwa Facebook yule mwanaume hautakubali. Niko naye hautakubali. Anaharibika kwa sababu hana kazi, hana shughuli, anaharibika ya mbaya. Dada naye sasa hana kazi, alikuwa chini. Angalia kufutwa kazi kwa kazi ya serikali kwa impossible bila makosa, lakini akafutwa kazi. Leo mawazo iliyokuwa nzuri kwao inageuka kuwa mawazo ya nini? Ya karaha. Sasa tunataka kusikia Mungu anaongea kwa maisha yetu, na tufanye na tutende kulingana na kile Mungu anasema, kwa sababu kile Mungu anasema ni kizuri, kile Mungu anasema kinapendeza, na kile Mungu anasema ni kitu nini? Kikamilifu. Lakini kile wewe unawaza na kile shetani anaweza kuweka kwa akili yako, ina hatua moja tu inaonekana nzuri, lakini mwisho yake italeta kifo kwa maisha yetu, itaua, itaharibu na itaangamiza kila kitu. Sasa tukasema sasa, katika kujua mawazo ya Mungu, watu wengi kati yetu tuna mawazo ya Mungu. Mungu aliongea na sisi vitu vizuri, Mungu amesema na sisi vitu vizuri, lakini mawazo inabaki kuwa mawazo, mawazo haigeuke kuwa nini? Kweli. Tukasema kama mawazo yanataka kutoka kuwa mawazo na kugeuka kweli, inahitaji mambo ngapi? 9. Na pointi ya kwanza tulisema baada ya Nehemia kupata mawazo, asingeanzishia mawazo kazi. Na unajua ukianzishia mawazo kazi ndio unaweza hata kufanya vitu vya kishetani. Ukianzishia mawazo kazi ndio unaweza kufanya vitu vya kibinadamu. Lakini ukifanya hatua ya kwanza, ilibidi Nehemia afanye utafiti kuchunguza kweli amepata mawazo ya kujenga mji wa Yerusalemu. Amepata mawazo kusudi ndugu zake wapate kukombolewa. Ilihitaji afanye kitu ya kwanza inaitwa nini? Research, utafiti. Nakwambia kitu yote ukifanyia utafiti hautafanyia upuuzi. Hata mtu akwambie kitu, hata shetani aseme na wewe, lakini ukifanya utafiti kuhusu jambo utakuwa gundua hii si sahihi, hii ni sahihi, hii si sahihi, hii sahihi. Na ndio watoto wa dunia wanafanikiwa kwa mambo yao yote. Kabla ya kufanya kila kitu, wanafanya kitu kwanza inaitwa nini? Research. Wazungu wanatoa watu Marekani, wanatoa watu Ulaya, wanakuja huko Afrika hata miaka 3, miaka 2, wako wanafanya research kabla ya kufanya jambo. Lakini kitu tu unaamka mara moja, hata kama Mungu ndio alisema utaoana naye, hata kama Mungu ndio alisema unahitaji kwenda Marekani, hata kama Mungu ndio anasema unahitaji kufanya biashara, lazima kwanza ufanye utafiti kwa mifumo ngapi? 2. Utafiti wa kusikia na utafiti wa kufanya nini? Ya kuona. Nehemia akapata habari kutoka kwao kuhusu vile ndugu zake, kazini wake alipokuja, akapata habari kwamba ndugu zake wako kwa shida, mji wa Yerusalemu umeangamia na malango yake imechomwa kwa moto. Na aliposikia hiyo taarifa, haikumpatia kibali ya yeye kuanza kufanya hiyo kazi. Ikabidi yeye mwenyewe atoke huko mahali alikuwepo, aende Jerusalem kuchunguza yeye mwenyewe na nini na macho yake. Na kama unataka kuwa Mkristo mzuri, Mkristo anaongea, Mkristo anafanya nini?
Na kusikia. Na kama unataka kuwa Mkristo mbaya ni kushuhudia vitu ulisikia pasipo kuona. Kama unataka kuwa mtu feki ni kufanya vitu ulisikia lakini hukuona. Mwisho ya siku utashangaa na itadestroy maisha. Hapana kufanya kitu kenye wewe mwenyewe hakufanya nini, haukuona. Hapana kufanya kitu kenye wewe mwenyewe hakufanya nini, haukusikia. Hapana kuongelea kitu wewe mwenyewe hakufanya nini, haukuona na haukusikia. Ndio Yohana katika kitabu ya Yohana, kitabu ya Ufunuo sura 22 anasema, mimi Yohana ndio niliona na kusikia, ndio ninayashuhudia. Sasa mara mingi watu wanajaribu kufanya vitu kutokana na vitu walisikia. Mwisho ya siku matokeo yake inakuwa nini? Duni. Mwisho ya siku wanashindwa kufanikiwa. Sasa tutaenda pointi leo ya pili, siongee mingi na sana. Tunataka kuongea pointi ya pili. Unasikia? Number 1, Mungu ameleta mawazo. Mungu ameleta ndoto. Hiyo mawazo ndio maono, ndio ndoto. Analeta mawazo mazuri. Biblia inasema Yeremia 20 anatuwazia tu mawazo mazuri. Kila asubuhi Mungu analeta mawazo mazuri. Kila mchana Mungu analeta mawazo mazuri. Kila jioni Mungu analeta. Lakini kusudi mawazo itoke kuwa mawazo na igeuke kuwa kweli, inahitaji mambo 9. Kitu ya kwanza, hapana kuparamia kufanya kitu kenye yafanyia utafiti. Utafiti. Ukianza tu kufanyia kitu kazi kenye hauna habari yote kamili, jua umefeli kabla ya kuanza kufanya hiyo kitu. Lazima chukua muda, chunguza, angalia iko vipi na vipi. Na kumbuka, tulikuwa na kijana mzuri katika mji wa Bukavu, mzuri sana, mwimbaji, mchezaji vyombo, kila kitu, na tulikuwa namlipa vizuri kanisani, lakini akasikia Rwanda wanalipa watumishi vizuri, na kwa sababu tulikuwa na kazi mzuri, si hatukukuwa kanisa, lakini tulikuwa na wito wa huduma inaitwa IFOM, Association Internationale des Formateurs Bibliques. Kwa hiyo tulikuwa na train pastors, watumishi mbalimbali, lakini tunamwajiri kwa sababu tunafanya makongamano, lazima yeye ndio kwa muziki, alikuwa technician, musician, everything, mwimbaji, kila kitu anacheza. Na huduma yetu ilikuwa inampatia $200 kwa mwezi. Sasa watu walipotoka Rwanda wakaja kumwambia, kwa kipaji uko nayo Rwanda hauwezi kupewa chini ya $500. Amepata habari. Tuliona mara moja tu anasema, mimi nataka kusafiri Rwanda, naenda kufanya kazi ya Mungu Rwanda. Kwambia sasa kazi ni wachache. Akasema hapana, mimi naenda kufanya kazi Rwanda. Kwambia umepata hiyo taarifa wapi? Sasa rafiki yangu mmoja ametoka Rwanda, amekuja kuniambia iko hivi iko hivi. Tukamshawishi, tukamwambia hauwezi kuacha kitu kwa kitu unafanya nini? Umesikia. Lazima kwa kuchukua hatua kwa jambo yote, lazima usikie na ufanye nini? Uone. Alikataa. Mwisho ya mwezi tulimpa salari yake, hatukuwa na choice. Na aliacha pengo kubwa kabisa katika business. Akaenda. Alifika, alipokelewa kule. Alifanya miezi 6, hata mahali tu ya kucheza. Alipata mahali anakaribishwa, anaweza imba, anaweza kucheza, lakini hakuna mkataba wowote. Aliporudi baada ya miezi 6, si tayari tumeajiri mtu mwingine. Kaambia hapa hakuna tena kazi. Tulikushauri, tulinyenyekea, tulifanya kila njia kukuambia please, mbona unataka kuacha kitu yako kwa kitu ya habari ya kusikia? Mbona unataka kuchukua hatua nyingine kwa ajili ya kitu unasikia? Watu wanafanya kama unataka kufanikiwa kwa kila kitu. Kwa kufanya kitu lazima ukuwe na taarifa ya nini? Ya kusikia, na uwe taarifa ya kufanya nini? Ya kuona. Sasa leo baada sasa tukishapata taarifa kwamba hii kitu nataka kuanzisha inahitaji hiki, inahitaji hiki, inahitaji hiki, inahitaji hiki, inahitaji, napata na kusanya, najua sasa nataka kufungua duka, nataka kufanya M-Pesa, nataka kusafiri Marekani, inahitaji hiki, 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 hiki. Niliwaambia Wasabato masalia, inawezekana Mungu aliongea nao, walitoka kule walikuwa, wakaja hapa Dar es Salaam miezi 3 wakawa na kunywa pembeni ya airport.
Wakasema Mungu aliwaambia waende wapi? Marekani. Lakini hawakutaka utafiti yoyote, kutaka kujua kwa kwenda Marekani, hata kama Mungu ndio anasema tunaenda Marekani, lakini kunahitaji nini na nini na nini. Na inawezekana unakuja hapa, inawezekana hata Mungu anasema na wewe. Unisikilize, si ni wazee sana. Unaweza kuja hapa Mungu akasema na wewe ndio utakuwa mchungaji wa kanisa, lakini inahitaji nini na nini na nini mpaka ufikie kuwa mchungaji wa kanisa. Nakumbuka nilipokuwa kijana, mke wangu yuko naelewe, tulipotoka Kongo, kanisa moja Mombasa, kabla hatuanze, tulikutana na baba mmoja wana kanisa yao, lakini ni mzee karibu miaka 70 na sasa kufika kwangu kwetu kaleta uamsho kufundisha masemina nini, lakini bado ujana ulikuwa. Naanza kumpelekesha mzee mbio, mzee akaniita ofisini kaambia tena alita mbele ya Mungu, akaambia dokta, tunakupenda sana, lakini hata kama Mungu ndio alisema, si tupeleke po. Nampenda huyu mzee. Ile wakati nilimchukia aliona ananikosea, lakini kumbe vitu ya kiungu, kuna vitu na vitu na vitu inahitaji kuwa kusudi ufikie kuwa vile unahitaji kuwa. Sasa leo tuende kuona pointi ya pili. Naongea kwa ufupi sana leo, kwa ufupi sana leo. Nehemia sura yake ya kwanza mstari wake wa kwanza mpaka wa 4. Nehemia sura yake ya kwanza mstari wake wa kwanza mpaka wa 4.
Nehemia 1 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Imeandikwa habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20 nilipokuwako Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu.
Kazi Oh.
Hata nilipokuwa nikasikia maneno hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tulia hapo. Nehemia alikuwa na mawazo, na inawezekana kabisa mawazo iko ndani ya moyo, na kama kujua ni mawazo ya Mungu haiko kinyume na neno ya Mungu. Na kama unataka kujua ni mawazo ya kibinadamu na kishetani, ni mawazo iko kinyume na neno ya Mungu. Mawazo yote mazuri ya Mungu ni mawazo inayofanana na neno ya Mungu, na mawazo yote kinyume na neno ya Mungu ni mawazo ya kishetani au mawazo ya kibinadamu. Sasa Nehemia, Mungu aliweka ndani ya moyo wake mawazo mazuri, kutaka kwenda kujenga Yerusalemu, kutaka ndugu zake watoke katika utumwa, kutaka nchi yao iwe free, watoke katika utumwa waanze kujitawala. Lakini ilimsumbua, hakuwa hajapata taarifa, lakini Mungu akasaidia. Msikilize, na leo tunasema every vision have provision. Hiyo ni njia, lugha ya saba Mungu anaongea. Kama Mungu anasema uende China, ndio anakutuma na kwambia ata provide, sikudanganya, ata provide. Nilipoenda Spain, sijue lugha yoyote, lakini airport nikakuta Mkongo ananiangalia, ananiangalia, sasa ndenge ni akanisaidia kwa sababu sijue Mungu anaandaa. Kama Mungu atasema uende China, hata kama ujue Kichina, Mungu atakutayarishia mtu atatana. Na ukienda mahali mwenyewe Mungu akukutayarishia mtu, umejipeleka wewe kama wewe. Lakini kama ni Mungu ndio alisema, Na kwa sababu Mungu ndio aliweka mawazo mazuri ndani ya moyo Nehemia, lakini hakuna jinsi Nehemia atoke hapa anatumika katika nyumba ya mfalme. Mungu akagusa kazi wa Nehemia atoke kule kwa Yerusalemu akuje na akutane naye. Na hiyo ni njia, angalia njia ya saba kubwa sana. Unisikilize. Kama uko unaona unafanya kitu haina provision, uwe na maswali mengi. Uko unajaribu kitu haipati. Ya Mungu hata inataka kufeli, unaona kunatokea kitu. Mungu anakuja. Kama uko unafanya kitu ya kiungu hata dakika ya mwisho Mungu anaishughulikia. Lakini kama uko unafanya kitu ya kibinadamu na ya kishetani, mlango inafungwa, mlango inafungwa, mlango inafungwa, kila njia inakataa. Na Mungu akamtoa Anani aje katika nchi Nehemia alikuwa anatumikia mfalme. Na alipofika, kwa sababu ndio ilikuwa mawazo yake, akamuuliza habari ya kule kwetu. Kama jana tulikuwa mjini, tulikuwa na vijana wote. Nimepata mtu kutoka kabisa kwetu. Watu wa kwetu hawatokake nje kwa sababu wako katikati ya nchi. Iliwaweka pembeni yao, kakaa naye ndani ya gari. Nilikuwa nataka kusikia habari ya kwetu. Habari ya kwetu. Vipi? Tunaongea, tunaongea. Hata kama kulipa pesa, kwa sababu saa zingine ana ile hela. Lakini hiyo taarifa, kwa sababu hiyo hela mimi natafuta saa zingine ujue ni ngapi. Hiyo taarifa tu alinipatia, ilinipatia moyo wangu kupata hapa. Na Nehemia alipopata taarifa ya kwao, akajua anapata mahali pa kuanzia hiyo maono. Maono yote ina provision, na maono yoyote, nia yote, mawazo yote yenye uko unapenda kuifanyia inakosa provision. Sio mawazo ya kiungu, mawazo ya kishetani au mawazo ya kibinadamu. Na baada ya kumpatia taarifa haikuwa nzuri, kwamba ndugu zake wote wako katika ziki, wanateseka sana. Namba 2, ukuta wa Jerusalem umebomolewa. Namba 3, malango yake imechomwa kwa moto. Biblia inasema, unasikiliza, na nakwambia na naendelea kurudia. Mara mingi watu wacha maneno ya Mungu, wanafikiri wakiokoka kila kitu itaenda rahisi sana. Kama kuna kitu kinapiganishwa duniani kupita kila kitu, ni kitu inaitwa jina yake, kitu sawasawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwa nini? Kitu chochote kilicho sawasawa na mapenzi ya Mungu kinakuja kuharibu mapenzi ya shetani. Na kwa sababu kinakuja kuharibu mapenzi ya shetani, Waefeso 2:2 Biblia inasema mfalme wa dunia kwa sasa ni shetani. Ni kama ukuje pale kwangu, tunakufungulia geti, kisha uje unipiganishe kwangu. Hata una nguvu, mimi najua wapi muko iko, mimi najua wapi miti iko, nitakushughulikia. Sasa tunampiganisha shetani, mfalme wa dunia kwa sasa ni shetani. Sasa tuko nakuja kupiganisha mapenzi ya shetani hapa duniani, shetani akiwa nani? Mfalme. Mapenzi yote ya Mungu, mapenzi ya Mungu tubarikiwe. Mapenzi ya Mungu tuwe na ndoa. Mapenzi ya Mungu tuwe na watoto. Mapenzi ya Mungu tuwe na kazi. Mapenzi ya Mungu watu waokolewe, kanisa ipate kuja. Ni mapenzi ya Mungu. Lakini shetani akishaona kitu inaitwa mapenzi ya Mungu, anaipiganisha. Na kwa sababu ni roho, hautamuona. Anaweza ingia ndani. Niliwaambia vile moja iliingizwa ndani ya panya. Shetani anaweza ingia ndani ya mtu. Hata shetani aliingia ndani ya Yuda. Shetani aliingia ndani ya Petro. Shetani anaweza ingilia. Shetani aogope mtu. Biblia inasema na huwezi kujua kama shetani anakuingilia. Utakuwa unaona ni akili yako tu. Petro aliona ni akili yake kumuita Yesu pembeni, kwambia acha kuongea story ile. Yuda aliona ni akili yake kwenda kumuuza na atoe pesa, lakini ni kazi ya shetani. Biblia inasema aliposikia hiyo mambo, hata kama Mungu ameweka mawazo mazuri, akajua mawazo yote ya Mungu inapiganishwa na kazi ya nani? Ya shetani.
Biblia inasema akaomba kwa muda wa siku nyingi. Nikisha kama Mungu ameweka mawazo ndani yako. Namba 2, nikishapata taarifa yote sahihi kwa hiyo jambo nataka kufanya, kwamba kunahitajika hii, kunahitajika hii, kunahitajika hii, kunahitajika hii. Na nikishapata taarifa hiyo yote, haijanipa kibali mara moja ya kuanza hiyo kitu. No. Kwa sababu ni kitu mapenzi ya Mungu na lazima itapiganishwa na mapenzi ya shetani. Kitu ya pili, lazima utaingia katika hatua ya kufanya nini? Kuomba. Ndio unakuta watu wana vipaji kubwa, watu wana mitaji, watu wana mipango, wana masomo, lakini hawaende mahali popote kwa sababu wanategemea capital iko naye, anategemea masomo yake iko nayo, anategemea urembo yake iko nayo, anategemea akili yake, anategemea iko naitegemea. Mwisho ya siku anajikuta aende mahali popote, afike mahali popote. Nehemia alikuwa anatumika kwa mfalme, kwa iko juu, level iko juu, lakini alijua kwa vitu vyote hapa, vitu inaitwa mapenzi ya Mungu. Kusudi mtu afanikiwe, lazima kufanya nini? Kuiombea. Akaomba kwa siku mingi kuhusu hiyo jambo. Nakwambia, mara mingi watu wana mawazo mazuri, mara mingi watu wana ndoto nzuri, mara mingi watu wana maono mazuri, wana mingi watu wana mikakati mizuri, mara mingi watu wana bidii, lakini vile vyote uko navyo, kama unataka kuona breakthrough, uvichange na kitu inaitwa maombi, kuongea na Mungu. Nataka kwambia mtu wa Mungu sahi ana muda mwingi ya kuongea na Mungu, na mtu wa Mungu fake ana muda mwingi ya kuongea na watu. Ukiona tu mtu watu, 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 aende mahali popote. Unapoongea na watu unapungukiwa, unapoongea na Mungu unaongezewa. Nehemia akatoka ikulu, mahali alikuwa anapata marupurupu, mahali anafanya, akaenda siku mingi kuomba. Mawazo nayo ni nzuri, ndoto nayo ni nzuri, kile Mungu aliongea kwa maisha yako ni kweli na ni amina, lakini kama utakuwa na muda mwingi na Mungu, itabaki kuwa ndoto, itabaki kuwa mawazo, na hakuna hata siku moja itageuka nini kweli. Unisikilize, nianze kukuonesha sisi tulikombolewa na damu ya Yesu. Biblia inasema sisi ni Waisraeli wa kiroho, si ni kweli? Waisraeli wa kimwili walikuwa watumwa wapi? Misri. Elewa, maisha ya Waisraeli ilikuwa na step ngapi? Tatu. Step ya kwanza walikuwa Misri wakiwa jangwani. Hiyo ni step ya kwanza. Step ya pili walitoka Misri wakakaa jangwani miaka ngapi? 40. Na step ya tatu wakaingia Kanaani mpaka leo. Lakini acha nianze kukuonesha hiyo maisha sasa. Nikuoneshe vile maisha ya kuwa jinsi unaweza kutoka jangwani, kutoka Misri. Nikuoneshe vile, kwa sababu kuna wale walifia Misri, hawakutoka Misri. Kwa sababu waliingia kule, wengi walikufa, walifia kule. Na kuna wale walifia jangwani. Na kuna wale wanaendelea kufa wapi? Wakiwa Kanaani. Na Paulo anasema sisi ndio Waisraeli wa kweli wa kiroho. Kwanza tulikuwa Misri duniani, hatukuwa hajaokoka. Namba 2, tukatoka Misri tukapita maisha ya jangwa. Namba 3, lakini wamoja walifia kule Misri, hawakuokoka. Kuna watu walipasha kuokoka, hawakuokoka, walishindwa kuokoka, wakafia kule Misri. Namba 2, kuna watu waliokoka lakini maisha ya jangwa, walipoona maisha yako magumu, walipoona maisha yako na shida, wakafia kule. Uko na nini? Kuna mwanangu mmoja, sitataka kumtaja, aliokoka, sitaki kusema wapi. Alipokuja kanisani, kitu ya kwanza unajua ni kabla ya kuokoka alikuwa na kazi. Alipookoka tu baada ya miezi 3 kazi ikafanya nini? Ikaisha. Anajipata jangwa. Alipojipata jangwa baada ya miezi 3, unajua nini? Shetani akafungua mlango ya kazi.
Lakini kazi wapi? Awe mlinzi ba. Kuna mazingira sisi haturuhusiwi kwenda kufika. Environment inaharibu mtu sana. Najua nawaambia Wakristo kila siku hii swali tatu. Unapotaka kutoka, naenda wapi? Hiyo ni swali ya kwanza. Sasa hiyo mazingira unaenda kukutana nayo inaweza kukuharibu kabisa. Namba 2, naenda kufanya nini? Namba 3, na hii ya tatu ndio itasababisha nitoke au nisitoke. Namba 3, nitapata nini? Na huyu ndugu aliokoka, nilikuwa namuita kila wakati. Mbia ndugu yangu umeokoka ni mzuri, lakini hauachane na mazingira ya zamani ya Misri. Marafiki ni wale wale. Achana na hivi vitu. Tafuta marafiki wapya. Akupenda, akupenda. Baada ya miezi 3, kwa sababu anakuja kanisani anaomba na sifu, lakini pia kutoka pale mazingira ile ile ya dunia, sehemu ya story nini, kazi ikafanya nini? Ikakufa. Kwa sababu anachanganya na Mungu achanganya. Baada ya kazi kukwisha, akakaa miezi mingine 2, matokeo yake akapata kazi. Lakini hawezi kuipata kazi kwa watu wa Mungu, kwa sababu marafiki yake ni watu wa nini? Wa dunia. Sasa mtu anaokoka na kwenda na marafiki watu wa dunia. Wanaongea nini? Ni story gani wanapiga? Akapata kazi ya ba. Mlinzi ba. Nikamwambia ndugu yangu, mimi nataka kukusaidia. Achana na ile kazi ya ba, kulinda ba. Utapotea. Mimi nataka kukupa kazi. Alipokuja kwangu siku moja, siku mbili. Unajua kuna mazingira mtu ashakazoea. Na ukikutana na mazingira mengine unaona kama unafanya nini? Unafungwa, unawekwa kwa box. Kule kwa mabani mtu wa story. Story. Na mimi kitu sipende story. Ukija kwangu na story utaona nakwambia toka. Kwa sababu story ni tamu. Kwa sababu utamu wa story ni kwamba amuongelee nyinyi wawili, mnaongelea mtu mwingine. Ndio utamu wa story. Na mtu wote kwa naongelea watu wengine ni mtu aende mahali popote. Maisha yako yaweze kuchange. Ujiongelee, una shida zako, una matatizo yako, uiongelee asubuhi, mchana, jioni, tafuta vile ipate suluhisho. Nikamwambia mimi wanakupatia ngapi kule? Akaambia wananipa 150,000. Nikamwambia na mimi hata hakuna kazi hapa kwangu ile utafanya kabisa. Mimi nataka kukupa na mimi hiyo 150,000. Kukutoa kwa hiyo mazingira hiyo mbaya. Unahitaji kujua unatembea na nani, unaongea na nani, nani unashinda naye mchana. Alikataa. Alikuja siku mbili akaona hakuna story. Usikaa mimi nitakuwa naongea neno ya Mungu. Basi inasumbua. Inamkosesha amani. Yeye anataka story. Sasa apende kusikiliza neno ya Mungu. Alitoroka. Anaishia kule duniani. Unasikiliza? Unifuate sasa. Kusudi Waisraeli watoke Misri. Biblia sasa walitafuta usaidizi Ethiopia wapi? Ilifanya nini? Ilishindikana. Lakini Biblia inasema, nisikilize, Waisraeli hata walikuwa duniani, walikuwa Misri, wakamulilia nani? Mungu. Kwa hiyo waliamua kufanya nini? Kuomba. Na walipomlilia Mungu, Mungu akasikia maombi yao, akamtuma nani? Musa. Na Musa alipoenda na mbwembwe yote kwa Farao. Unajua tukiwa tunafanya mambo ya Mungu tunafikiria ni kitu rahisi, wanaenda na mbwembwe yote. Na mimi sijajua jina yako, jina yako na kuona. Unaitwa kana? Junior. Ha? Ha? Luka. Ha? Good luck. Good luck. Mimi nakupenda sana. Kisha ibada.